وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء.
لو نظرنا إلى آيات القرآن الكريم تجد الآيات الكثيرة التي تأمر المسلمين بالاعتصام والاتحاد وتنهاهم عن الفرقة والاختلاف. من ذلك مثلا قول الله عز وجل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Ara al-akharin, kudharau rai za watu wengine, kwamba mtu rai yake ndiyo sahihi, rai ya mwanachuoni mwingine au mwanachuoni asiyemkubali yeye kwamba anaona haina nafasi kwake. Akasema hii ni tabia ambayo baadhi ya mashekhe na maduati wanayo, na si tabia ya kisomi kudharau rai za mtu mwingine. Rai ni lazima ziheshimiwe. Watu wamekhtalifiana katika mambo mengi, kwamba kimsingi kwamba lile ambalo wanazuoni wamekubaliana kwamba halifai watu wana lakini lile ambalo watu wamekhtalifiana linaheshimiwa na watu wanaachwa kufuata rai ambazo. Lakini pia akatoa mfano wa khilafu ambazo zimetokea wakati wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada wafatihi alaihi salatu wasalam, baada ya kufa kwake Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu walikhtalifiana kwamba nani atachukua uongozi baada yake. Mambo makubwa yalitokea na yakatokea yaliyotokea, na hatimaye Abu Bakr ni Siddiqi akawa ndiye khalifa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia nani ambaye atakayemuosha sasa, pia kulikuwa na khilafu. Nani ambaye atakayemuosha Mtume sallallahu alaihi wasallam, au pia nani ambaye atakayeanza kumswalia? Ni mambo ambayo yalitokea. Pia ilitokea hata khilafu fi ayi makani yudfan, yani Mtume azikwe wapi. Kuna waliosema lazima amefia Madina, lazima tumpeleke Maka, kwa sababu Maka ndio ardhi ambayo ardhul wahi, ndio ardhi ambayo alikuwa anakupenda sana Maka, mji aliozaliwa. Wengine wakasema la, aondolewe tumpeleke Baitul Maqdis, akazikwe katika ardhi aliyozikwa baba yake Ibrahim alayhi salatu wassalam, na wazee wake, akazikwe kule. Kukawa na rai na khilafu nyingi, lakini hatimaye Abu Bakr ni Siddiq akamaliza mzozo huu kwamba al-anbiya wanazikwa min haythu yuqbadun, mahala ambapo walipofia, na mzozo ukaishia pale, na mtume akazikwa Madina. Almuhimu kwamba amezungumzia mifano mingi ya khilafu ili tuone kwamba ni jaiz aqlan wa shar'an, ni lazima tukhtalifiane, na sisi kama wasomi, kama mashekhe, kama maduati, hilo tulijue. Ukiona watu wanafanya jambo wanaozuoni wao wanawategemea, jambo hilo halipingwi. Linalopingwa ni ile ambalo wanazuoni wote wamekubaliana, haramu haramu kwa wote, hilo utalipinga kwa nguvu zote. Lakini ukiona kwamba jambo hili wako wanazuoni wanasema qira'atul Qur'ani yasulu ila almayyit mathalan, khitmatul Qur'an, wanazuoni hao wanasema kisomo cha Qur'ani kinamfikia maiti, wengine kinasema hakimfikii. Basi wewe uweze ukawapinga hawa watu kwa sababu tayari wanazuoni wao wanaotegemea katika jambo hilo, au talqin au kuna vitu vingi ambavyo wanazuoni wamekhtalifiana. Kwa hiyo mambo kama hayo hayapingwi bali yanaheshimiwa. Ukiona mtu anapinga ni debe shinda, ni mtu ambaye hajashiba kiilmu, anapinga mambo ambayo tayari wanawazuoni wakubwa wameyasimamia. Au hafalati mawalid, alihtifalu bimaulid nabi, utamkuta mtu mshipa umemtoka wa shingo anapinga maulid, lakini maulidi ambayo ina ulama, ina fuqaha, wanazuoni wakubwa ambayo wameikubali na wameitolea istishhadi mbalimbali juu ya kufaa kwake. Wewe unaipingaje jasho lina kutoka kwa ajili hiyo? Ni wale ulama usui, wanawazuoni wabaya ambao Manahiji hizi ambazo doktori amezielezea hawazijui. Huwezi ukapinga jambo ambalo watu wamelishika wakiwa na wanawazuoni wao. Kwa hiyo al-ikhtilafu jaiz, ameeleza Shekhi aqlan wa shar'an, ni lazima watu wakhtalifiane. Kwa hiyo kiufupi, doktor ametufidisha sana juu ya mada hii ya wahdatul umma al-islamia, lakini sasa nimkaribishe Sheikh Abdurrazaq Amir kutoka Arusha. Yeye naye atuambie juu ya wahda, lakini pia na changamoto ambazo walizonazo Waislamu leo alamian, bimustawa alamian. Katika mtazamo huo, falyatafadhal mashkuran wa maajuran.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله كلمة المعتصمين ومقالة المتحرزين. وأعوذ بالله تعالى من جور الجائرين وكيد الحاسدين وبغي الظالمين، وأحمده فوق حمد الحامدين. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم. وقال عز من قائل: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. صدق الله العلي العظيم. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Samahatu Sheikh Alhadi Musa Salim, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Samahatu Dr. Muhammad Atiya, Mudiru al-Markaz, mashekhe wote wa wilaya za mkoa wa Dar es Salaam, maimamu wote na viongozi wote wa Kiislamu kwa ujumla waliohudhuria hapa, napenda kutumia fursa hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa taufiki ya kukutana hapa sote kwa pamoja kujadili mambo ambayo yanahusu mustakbali na maendeleo yetu kama Waislamu. Kama ambavyo namshukuru sana ndugu yangu na kaka yangu mwalimu wangu Sheikh Alhadi Musa kwa jitihada zake katika shughuli za maendeleo ya Waislamu, sio tu katika mkoa wa Dar es Salaam lakini Tanzania kwa ujumla. Mada niliyopewa kuzungumza mbele yenu ndugu zangu mashekhe ni juu ya umoja wa Waislamu na changamoto zake. Umoja wa Waislamu na changamoto zake. Na Dr. Muhammad Atiya amezungumza mengi mazuri yanayohusiana na suala zima la umoja baina ya Waislamu. Na mimi Kwa upande wangu nitajaribu kutizama kwa kadri ya taufiki ya Mwenyezi Mungu kumulika baadhi ya maeneo yanayohusu umoja, lakini na changamoto zinazopatikana katika umoja wa Waislamu. Lakini kuna tanbihi, kuna mulahadha kwamba baadhi ya Waislamu, na hasa tunapopanda katika mimbar, sisi mashekhe na maimamu na walimu wa madrasa, mara nyingi huwa tunatangaza kile kinachoitwa na Waarabu nadhariyatul muamara, kule kuamini kwamba kuna watu ambao ndio chimbuko la Waislamu kutokuwa na umoja. Watu watazungumza jitihada za Mayahudi katika kupasua umma wa Kiislamu, jitihada za nchi za kimagharibi katika kupasua umma wa Kiislamu, ili mradi kile ambacho wazungu wanasema external factors, yani sababu za nje ya ndani ya Waislamu. Kusema unaona hivi Waislamu si wamoja ni kwa sababu kuna fedha zinatumika kuwapasua Waislamu, kuwafanya wagawanyike, kuwafanya wasiwe ni wamoja. Na kwa hakika sisi kama Waislamu hatukatai kwamba kuna muamarat, kuna mambo ambayo hufanywa na watu tunaowajua au hatuwajui katika kuona kwamba umma wa Kiislamu hauwi ni mmoja. Hili hatukatai, lipo, lina ushahidi, na pengine kuna mengine ya siri mengi hatuyajui. Lakini kimsingi inatakiwa tuamini kwamba tatizo la msingi sio kufanyiwa na maadui wa umma wa Kiislamu. Tatizo la msingi ni sisi kufaa kufanyiwa. Yaani sababu za msingi ziko ndani. Waarabu wana msemo wao, wanasema la ahada yastati'u an yarkaba dhahrak illa idha kunta munhaniyan, hakuna yoyote anayeweza kupanda mgongoni kwako ila ikiwa umeinama. Sasa umma wa Kiislamu ulipoinama ndipo walipoweza kupanda mgongoni. Kwa hivyo tatizo si wao, tatizo ni udhaifu wetu. Tumefaa kufanyiwa. Sasa tunapotaka kutatua tatizo la mpasuko katika umma wa Kiislamu, tunatakiwa kwanza tuanze na sisi wenyewe na madhaifu yetu. Tukiweza kuziba nyufa katika nyumba yetu, hakuna anayeweza kuingia akachangia kuleta ule mpasuko. Na hivi ndivyo Mwenyezi Mungu anavyosema katika Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim, kwamba Mwenyezi Mungu hawezi kuwabadilishia watu mambo waliokuwa nayo sawa sawa ni mazuri au ni mabaya, mpaka jitihada za mabadiliko zianze katika nafsi zao. Kwa maana nyingine, mabadiliko yanaanza, wazungu wanasema from inside out, kuanzia ndani kwenda nje, na wala sio nje kwenda ndani. Tunawaweza ikiwa tumejipanga vizuri. Wametuweza kwa sababu hatujajipanga vizuri. Kwa hivyo tunawezekana, tumefaa kufanyiwa. Hilo ndio tatizo. Nakumbuka kisa kimoja kule Tanga cha bwana mmoja ambaye alikuwa na tabia sana ya kusengenya. Yeye kila anayepita lazima atie neno lake. Sasa siku moja akapita bwana mmoja mnene sana, na namna alivyokuwa akitembea mwili wake ule ni mzito. Bwana yule kama kawaida yake akasengenya. Kisha mabwana wakamwambia, shekhe, hukomi bwana mambo haya ya kusengenya, acha shekhe. Akasema ni kweli kusengenya si kuzuri, lakini bwana yule anasengenyeka. Yaani amekaa mkao wa kusengenyeka. Sasa ninachotaka kusema ni kwamba Waislamu wamekaa mkao wa kuweza kufanywa au kufanyiwa mambo ambayo yanaweza kuleta mpasuko baina yao.
Lakini lao wangekaa mkao mzuri, hizo external factors, asbabu kharijia, sababu za nje zisingeweza kuingia ndani na kuupasua umma wa Kiislamu. Kwa hivyo huu ni mulahadha ambao nilitaka niuseme hapa kabla ya kuendelea. Hali ya Waislamu duniani kwa hakika si nzuri, sote tunafahamu. Ukienda Yemen utaona kuna mapambano, tunauana Waislamu kwa Waislamu kwa silaha za maadui, na zile silaha maanake zinastawisha soko la silaha, na uzalishaji wa silaha unaendelea kuwa ni mkubwa kwa sababu matumizi yake ni makubwa. Kuna mahuthi, mashia, kuna upande wa serikali, masuni, watu wanapigana miaka nenda rudi, watoto wanakufa, hali ya uchumi nchi imerudi miaka kadhaa nyuma. Tumeshuhudia sote mambo ya Syria, hata kama kuna mkono wa nje, lakini waliopigana Waislamu. Tumeona Iraq, tumeona Libya, mpaka sasa hivi haijatulia. Na kwa bahati mbaya ni kwamba asilimia kubwa ya wakimbizi duniani ni Waislamu. Asilimia kubwa ya wakimbizi duniani ni Waislamu. Sasa tunaona hali kama hizi vile vile Lebanoni hapajatulia hivyo, kuna mgawanyiko baina ya Waislamu. Lakini hivyo ni vita, na si kila mara vita tu ndio ishara ya kwamba watu si wamoja. Suali la msingi ni kwamba Tanzania Waislamu ni wamoja? Suala hapa si umoja na kushirikiana Waislamu wa madhehebu mbalimbali tu, Maibadhi, Mashia, Masunni, Mashafi, Mahambali na wengine. Suala ni kwamba ndani ya madhehebu moja kuna mpasuko. Yaani Mashia wenyewe wana umoja, Masuni wenyewe kwa wenyewe wana umoja. Lakini suala linakwenda zaidi ya hapo, mpaka katika levo ya msikiti. Unaweza kukuta kwamba ndani ya msikiti mmoja hakuna umoja. Na msikiti ndio taasisi muhimu sana inayokusanya Waislamu ili waweze kutengeneza umma. Kwa hivyo hili tatizo mkubwa baina ya Waislamu hata wa Tanzania. Na kwa hakika ni fursa hii ya kushukuru baraza letu la Waislamu Tanzania BAKWATA, kwa sababu tangu aingie mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir amekuwa akifanya jitihada za kuleta mabadiliko mengi, na kwamba tusiendelee na mazoea bali tubadilike. Vile vile mashekhe wote ambao wanamsaidia wakiwemo mashekhe wa mikoa. Lakini bado suala linahitajia jitihada zenu nyie mpaka kufikia mashekhe wa mitaa ambao wako karibu zaidi na Waislamu. Sasa suala zima la umoja baina ya Waislamu limekuwa likizungumzwa sana katika mimbari zetu, na aya hizi tunazozisoma kila mmoja hata asiyekuwa shekhe anazifahamu. Na utaona katika nchi tunazoishi zinaitwa kwamba ni nchi za kisekula, kwamba hazina dini lakini wananchi wake wana dini. Unadhani ni kwa nini? Lau kama madhehebu moja ingepewa nafasi ya kutawala, watu wa madhehebu nyingine wangesalimika kwa hali hii tuliokuwa nayo? Ikiwa mshia atapewa mamlaka yeye, wasiokuwa mashia watasalimika? Ikiwa muibadhi atapewa nafasi ya kutawala yeye, wasiokuwa maibadhi watasalimika? Vile vile mshafi na mwingine. Kwa hivyo hatujajipanga kiasi cha kumtambua mwenzako na kumfanyia kile ambacho mtume ametumwa kwa ajili yake, nacho ni rahma. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin.
Sababu ya kukua dhana ya secularism, kwa Kiarabu wanasema ilmania au almania, bifathi alaini au kasri alaini. Sababu ya kukua kwa usekula, kutenganisha dini na maisha kule Ulaya, ilikuwa ni kwa sababu ya matumizi mabaya ya dini na mapambano ya madhehebu mbalimbali za kidini. Mwaka 302 mpaka na 5 Ulaya, katika nchi ya Italia rasmi ilikuwa ni nchi ya kidini, na viongozi hasa wa kanisa Katoliki wakawa sasa ndio wanaoshika hatamu ya utawala. Sasa yale matumizi mabaya yaliwafanya watu wakachukia dini, na hapa sisemi kwamba naisemea dini fulani vibaya. Matumizi mabaya ya dini yamo hata ndani ya Uislamu, ndani ya Waislamu, kuitumia dini vibaya ili mtu kufikia malengo yako. Hili liliwafanya watu wakaichukia dini, wakaitenga dini, ikawa inapingana na ilmu. Watu wakatakiwa watubu kwa sababu tu wamesema dunia ni duara, mpaka ikafikia zama zinazoitwa asru tanwir, enlightenment period kule Ulaya. Wametoka katika zama za kiza wakafika katika zama za mwangaza, kwa sababu zama za kiza ni zama ambazo dini ilitawala. Wakaibuka watu kama vile kina Martin Luther karne ya 15 na 16, wakapinga Ukatoliki, pakaanzishwa madhehebu nyingine. Uingereza vile vile pakawa na mapambano ya madhehebu mbalimbali za Kikristo. Hali hii vile vile imo katika jamii za Waislamu. Sasa usekula ulikuja kama dawa ya kwamba bwana, hawa watu wa dini hawa hawapatani, bora atawale mtu ambaye hana mashiko ya kidini, alafu wao wapewe uhuru wa kuabudu. Tatizo ni nani sasa? Tatizo ni usekula au ni sisi tulioshindwa kuvumiliana tukaupa usekula fursa? Kwa hivyo hili ni tatizo ambalo sisi wanadini kwa kiasi kikubwa sana tumeliandaa wenyewe, matumizi mabaya ya dini. Na ukoloni ulipokuja katika nchi zetu vile vile ulifanya hivyo hivyo. Ukaja upande mmoja, mkono mmoja una bastola, mkono mwingine una Injili, na watu wakatakiwa wafuate dini na wakahimizwa wafanye kazi sana, na asiyefanya kazi na asile. Lakini lengo ilikuwa kustawisha uchumi wa wakoloni, na hili linafahamika vizuri. Sasa narudia kusema kwamba hili ni tatizo la dini zote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Na labda kwa ruksa ya shekhe hapa nitatoa mfano nje ya haya, kwa sababu dini, hata dini za kienyeji hizi, Mpare mila zake na desturi ni dini, vile vile Mchaga, vile vile Mmasai, Msomali na mwingine. Na bahati mbaya sana sisi huwa tunachanganya Uswahili na Uislamu, Uarabu na Uislamu, Uhindi na Uislamu, kiasi kwamba tunafikia mahala hatuwezi kupambanua. Sasa dini za kienyeji vile vile, kwa mfano kwa Wapare, pengine kuna baadhi hapa ni Wapare, kuna ukoo unaitwa Washana. Ukizungumza na Mpare atakwambia kwamba ukioa katika ukoo huu, kama una mali, mali zako zitapukutika, watoto vile vile watakufa. Kwa hivyo hawa Washana waoane wao kwa wao tu. Lakini hili lilitengenezwa na watu wanaitwa Wasuya, kwa sababu hawa Wasuya walikuwa wanatawala kwa kipindi kirefu katika karne ya 15 huko. Washana waliwatangulia katika kutawala, Wasuya walipowaangusha wakatengeneza akida kwa hofu ya kwamba hawa Washana wanaweza kurudi tena watawale. Kwa hivyo wakatengeneza akida ya kuwatenga Washana na jamii, kwamba mtu akioa kwao kimila, mila zetu zinaonyesha kwamba hawa hawana baraka, wana balaa. Likaenea akida ile mpaka ikafikia mahala Washana wakatengwa kijamii. Maana yake ni kwamba hawawezi kurudi tena kutawala. Hii ni dini vile vile ya kienyeji, na Waislamu wanaweza kutumia, Wakristo wanaweza kutumia na wengine. Njia za kumarginalize, at-tahmish, tahmish al-ghair, Kumweka pembeni mwingine ili wewe upate fursa. Sasa hii ilikuwa ni nukta tu nilitaka kuidokeza, lakini tutizame suala zima la ikhtilaf kama alivyosema Dr. Muhammad Atiya. Ukitizama katika Qur'ani, Mungu anasema katika Surat Al-Maida aya 48, likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhajan. Likullin, yani kila umma tangu zama za Adam alayhi salam tumewafanyia shir'atan, sheria, wa minhajan, na manhaj. Nini tofauti ya shir'atan wa minhajan? Sheria ni kwamba tumewawekea swala, lakini wataiendeaje swala ndio minhaji. Aelekee kibla, achukue udhu, afanye haya na yale. Zaka ni shir'atan, ni sheria. Minhaji ni kwamba nisabu ikifika, zaka inahusu kitu fulani, wanaopewa ni kina fulani, hiyo ndio minhaji. Sasa kwa nini Mungu aseme likullin ja'alna minkum shir'atan wa minhaja? Ina maana kwamba wote walikuwa wakiswali, lakini nani anasema kwamba wote walikuwa wakiswali kama tunavyoswali sisi, kama tunavyotoa zaka sisi, kama tunavyohiji sisi? Walikuwa wakichukua udhu kama sisi? Bila shaka kuna ikhtilafu. Lakini nani aliyeagiza yote yale? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni kweli kwamba akida ni moja, haina tofauti tangu Nabii Adam mpaka nabii wa mwisho, lakini sheria zinatofautiana. Namna ya swala yao, namna ya funga yao, namna ya hija yao sio namna tunayofanya leo hii sisi. Kwa hiyo tunatofautiana. Sasa katika akida ni moja, na kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema khairu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illa Allah, bora ya niliowahi kuyasema mimi na manabii kabla yangu ni neno la ilaha illa Allah. Kwa sababu akida ni moja, lakini zile sheria kuna ijtihad, na ndani ya ijtihad kuna kupata, kuna kukosea, na maulama wameweka kawaid kama tulivyosomewa na shekhe hapa, na Imam Shafi akasema maneno mazuri sana kama alivyosema shekhe, ra'yi sawabun yahtamilu al-khata'a wa ra'yu ghairi khata'un yahtamilu as-sawaba, kwamba rai yangu ninapofutu mimi masala kwa baada ya kufanya ijtihadi ni rai sahihi naiona, lakini inaweza ikawa na makosa, yahtamilu al-khata. Lakini ya mujtahidi mwingine kwa mtazamo wangu ni hukmu yenye makosa, ni fatwa ambayo si sahihi, lakini inaweza ikawa sahihi vile vile. Natamani kwamba maneno haya yangeandikwa kwa wino wa dhahabu, yangetengenezewa bendera katika jamii ya Waislamu, kwa sababu yanatatua matatizo makubwa baina ya Waislamu. Kuvumiliana, kumtambua mwenzako. Unaposema hili ni bid'a na hili ni dhalala, maana yake ni hukumu, maana yake hukumu yake ni haramu. Na unaposema ni haramu, maana yake umetoa hukumu. Sasa kwa nini usimhukumu mwenzako kwamba amefanya ijtihad na amekosea? Na kama amekosea, basi ana thawabu moja, thawabu ya ijtihadi. Kisha wewe kwa kuwa unaamini kwamba rai yako ni sawa sawa, basi wewe una thawabu mara mbili. Na ndivyo walivyotufundisha maulama. Sasa kama huu msingi ungekuwepo, hakuna kukufurishana, hakuna kutoana ndani ya duara la Uislamu, kwa sababu tuna kanuni na misingi ambayo inatufanya tuweze kuishi pamoja. Kwa hivyo mhukumu kwamba amefanya ijtihadi, amekosea, Alal aqalli ana thawabu za ijtihadi. Na hili ndio tatizo ambalo tunaliona katika jamii yetu ya Kiislamu. Sasa suala la mashirikiano na kuwepo na amani, kuweza kuvumiliana baina ya Waislamu, kuwepo na rai na mitazamo tofauti, Sheikh ametuambia ni jambo jaiz, bali ni tabia ya binadamu, bali ndio maumbile aliyoyatengeneza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maisha yanasimama kama hakuna ushirikiano, kwa sababu kanuni za Mwenyezi Mungu ni kushirikiana. Mwili wa binadamu lazima ushirikiane, lakini mwili wa jamii vile vile ili ipate maendeleo lazima shirikiane. Kama hakuna ushirikiano baina ya mapafu na maini na figo na kibofu cha mkojo, maisha ya huyu binadamu yatakuwa na tabu. Sasa vile vile jamii ni mwili mmoja, umma wa Kiislamu ni mwili mmoja kama alivyosema Mtume. Kama hakuna ushirikiano, hautokuwa umma huu na afya. Afya ya umma wa Kiislamu itatoweka kama ambavyo tunaona leo hii. Taawanu ala albirri wattaqwa, lazima tushirikiane katika mambo ya kujenga, na ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo tunachokitafuta sisi si kwamba mshia awe msuni, msuni awe mshia, mshia awe muibadhi, la. Tunachokitafuta ni kila mmoja kumtambua mwenzake na kuheshimu akida yake. Bila shaka kila watu wana wazimu wao. Mashia wana wazimu wao, masuni wana wazimu wao, maibadhi na wengine. Lakini wale wazimu wachache wasitutie sote wazimu, kwa sababu anaweza akapanda mimbar mshia akawakosea adabu viongozi wanaoheshimiwa na madhehebu nyingine, au akatukana. Tusiwe wepesi kuhukumu madhhab kamili, kwa sababu hao wazimu wa kishia wako wazimu pia wa kisuni na wengine. Lakini hakuna dini inayoamrisha kutukana, itakuwa ni dini ya ajabu. Imamu Ali anasema la takunu sababin, msiwe ni mwenye kutukana. Ni kinyume kabisa na maadili suala zima la kutukana. Kumtukana mtu asiyekuwa sahaba haifai, seuze akiwa ni sahaba. Kwa hivyo mtu huyu tumtizame kwamba kwanza yeye kama yeye amekosa maadili. Na wale ambao waliibuka wakafanya mambo haya, hata viongozi wa juu wa madhehebu husika walipowaonya na kuwakanya, walirudi wakawashambulia wale viongozi. Waislamu wakifikia hapo, ni rahisi sana kushirikiana na kuweza kupata umoja baina yao. Nataka niende haraka kidogo kutokana na muda. Uislamu unatufunza nini? Uislamu unatuambia hivi, hata kama mtu ni adui yako na kakufanyia uadui, Qur'an inasema wala tastawi alhasanatu wala sayyi'atu, jema halilingani na ovu, ubaya haulingani, uzuri haulingani na ubaya. Idfa billati hiya ahsan, zuia wewe lile baya kwa kufanya wema. Yani mtu akikufanyia ubaya usilipize kwa ubaya. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim, ifikie hadi kwamba yule ambaye baina yako na baina yake yeye kuna uadui awe kama ni rafiki mpenzi wa karibu. Hivi ndivyo wanavyofanya Waislamu. Hii ndio hali ya Waislamu katika misikiti yao, katika jamii zao. Sasa hili ndio tatizo.
Ikithibitika kwamba kweli Muislamu mwenzako ni adui yako, basi angalau ungefanya hivi, ukawa ni mwema kwake. Kwa hivyo Uislamu unatufunza hivyo, lakini unasema kwamba wama yulaqaha illa alladhina sabaru, hali hii haiwezi ila wale ambao wamesubiri. Wama yulaqaha illa dhu hadhin adhim, hawezi kufikia hadi hiyo ya kwamba anazuia ubaya kwa kufanya wema ila yule mwenye hadhi kubwa, mwenye bahati kubwa. Kwa hivyo na sisi tuingie katika makundi haya ili tuweze kukabiliana na wenzetu Waislamu kwa namna hii ambayo Qur'ani imetufunza. Hii Qur'ani inatuambia mtu kama Firaun, unapokwenda kumuonya, Qur'ani inasemaje? Waqula lahu qawlan layyina, mwambie maneno laini. Lakini huyu ni Firauni, zungumza naye vizuri. Ahlul kitab, wala tujadilu ahlal kitabi illa billati hiya ahsan, sio hasan, ahsan. Kama huna namna bora ya kujadiliana naye, acha.